Hayo mambo ya posho sijui na nini na nini yaje baadaye, kwa sababu siku moja Uzima inaweza ikawa withdraw. Maana yake isipokuwepo posho hiyo, na tunategemea wakati tunaendelea hivyo hivyo shule, I mean, isitoshe mwalimu, unawezekana ukaanza hiyo kazi ukaingia, headmaster atakusifia akiwa na macho. Kuna mwalimu fulani ana initiative kwa ajili ya watoto. Unless yule headmaster hana sifa ya nini ya administration, hata kwa sababu administrator kazi yake ni kuona uwezo wa mfanyakazi anafanyaje kwa ujumla na kwa wote. Brainstorming. Sisi tunaota, mnaona we? We are dreaming. Lakini maendeleo yote hapa duniani, hata mimi kabla sijazaliwa nafikiri baba alikuwa ameota kuwa na mtoto, sio? Na mama, sio? Nikazoea. Well, we dream for school. Kwa ndio dream yetu. Walimu lazima washiriki, kwa sababu najua walimu katika hali ya kawaida anatakiwa kufanya, kwa sababu nchi zingine wanafanya, na hapa Dar es Salaam tutaanza, amni Tanzania inawezekana tuanze ikawa ipo, lakini najua kuna shule nyingi zina clubs mbalimbali ambazo hazifanyiki ndani ya muda wa kawaida, lakini ada ya muda ambazo ziko chini ya shule, sio chini ya Uzima wala kanisa wala msikiti. Kwa hiyo mnaweza mkatengeneza maazimio hayo, yakiwa mazuri tunaweza tukaenda tukayaboresha zaidi, uwezo ujue, lakini lazima itoke kwenu, isitoke kwa kutoka Uzima. Uzima tayari wamejaribu, wamekuja kwenye health club zetu time and again, lakini mimi nimekuja nimekaa mwaka mmoja hapa, naona kwamba kuna kama cell division fulani, tunakuja pale kama wageni, naona shule inaona kwamba ya hawa ni wakuja. It should not be like that. Sisi tuonekane kama vichocheo. Naomba nimalizie hapa. Kwa hiyo nategemea wakati mnamaliza, jamani, kuje maazimio, kwa sababu Uzima ipo na imeshawaonyesheni mfano na mmeona udhaifu wa Uzima. Tunatumia volunteers ambao wanajitolea kweli kweli, wana moyo wa kusaidia kabisa kabisa, lakini hii issue walimu lazima na nyinyi muwepo as volunteers, sio wale waajiriwa, kwa sababu hatutaweza hivyo. Marekani iko vile jamani, mnaona hapa tunatumia pesa za kutoka Marekani au Ujerumani, unajua ambazo zimewaleta hapa. Wale watu wametengenezwa tangu utotoni kuwa watu wa kujitolea, hadi wanatoa pesa, wanachanga hadi zinakuja huku. Umecheka umeshikilia? Eh?
Nimecheka.
Ah, ndio watu wadogo. Kwa mfano hizi pesa ambazo tunatumia ambazo mmekaa hapa Ujerumani wakati wa Christmas, watoto Waislamu nimeona wanachofanya hivyo. Watoto wanaenda kila nyumba wanafanya nini? Wanaimba, eh? Wanapewa pesa. The same thing, watoto wadogo wadogo, yani chini ya 15 wanakwenda nyumba kwa nyumba, watu wanatoa kwenye visonzo. Ndio pesa tunatumia hapa, tumekaa sisi watu wazima. Watoto wale hawajalipwa. Kwa nini sisi kujitolea tu kuwa 2 hours after classes inakuwa kuwaje ngumu? Kwa nini ile idea ya volunteerism hatuna? Imefia wapi? Ni kwa sababu labda hatujapitia masomo kama hayo. Marekani sasa hivi nani anatumia internet? Hapo wewe tunatumia internet, sio? Unatuma barua inakwenda na inajibiwa. Yule ambao amefanya ile kazi, umemlipa pesa yoyote? Umemlipa pesa yoyote?
Nimelipa mtandao.
Umelipa mtandao. Lakini Marekani sasa hivi kuna kundi ya vijana kubwa ambao wapo kwenye mitambo sasa hivi, wao ni kuhakikisha barua yako inakwenda na kurudi. Hawalipi. Volunteer kila mwaka. Volunteer. Marekani iko vile kwa sababu walipoingia wazungu pale kutoka Ulaya, walikuwa wanakimbia vita kutoka Ulaya. Walifika pale kwa makundi ili mwingine wamuinue. Watu walikuwa wanakwenda kulima kwenye shamba lake kumsaidia nini na nini bila malipo. Hadi Marekani iko vile na sasa hivi inaendelea. 65% ya uchumi wa Marekani unaendelea kwa sababu ya watu kujitolea. Na tunapokea tu. Kule mtu amejitolea. Sisi hiyo ni kweli hatujajifunza, kwa sababu najua leo tufanye statistics mwalimu, Nije shuleni leo niwaulize watoto, unajifunza kwa sababu gani? Wengine utasikia nijenge nyumba, nioe mwanamke mpya mzuri na nini nyingine. Vile vitu vya monetary. Ni wachache watoto watasema nataka kutumikia nchi yangu. Hata nyinyi niwauliza leo hii, kwa nini ulisoma au kwa nini unataka kuwa mwalimu? Au kwa nini unataka kuwa accountant? Wengine watasema kwa sababu nitaka nini? Eh? Which is wrong. That's wrong. Uzalendo hautakuwepo. Ndio maana watu wataenda kwenye nini? Escrow. Uongo. Yaani mtu anahangaika, kumbuka kwamba alisoma ili mwishowe apate nini? Apate hata kazi usipate, mradi tutumie njia yoyote upate nini? Pesa. Na hiyo hatujajengewa. Na watoto wetu tunawafundisha hivi. Inawezekana nini nilijengewa hivi. Lakini Wamarekani, Waingereza ni tofauti. Ninasoma kuitumikia nchi yangu. Nitawapeni mfano mmoja. Italia leo kuna mji ambao umejengwa.